Let me tell you one thing about life. Unaona hii life, watu wengi wenye mnaona huku Nairobi mnadhani ni wazimu. Hakuna wazimu. People are just frustrated, people are depressed. Huyo msichana anaitwa Janet. She's not crazy. She's not crazy. Nowadays she has started opening up kidogo kidogo. We hold like a whole conversation mpaka ana smile, anacheka. Nitaenda kumwona masaa ingine. Sasa nilikuwa nimemwambia nataka niende nimlipie room. Unajua ni mtu mwenye amelala nje for a very long time. So before I get nyumba, nataka niende nimlipie experience. Una get ya kulala kwa guest. Niende nimchukulie kama ni bed and breakfast. Aende aoge, aende kama ni kinyozi, avae nguo safi, aende akule dinner yake safi, aende alale tu hata kama ni 24 hours kwa hiyo nyumba. Alafu jioni niende nimuulize, sasa unatakaje mama, twende tutafute nyumba ama. So guys, kama uko hapo hivyo nje na uko na maybe mattress hautumii, blanketi hautumii, uko na nguo za dem zenye unaweza peana, I'll pick them up. Mi niko na bike, sitakuambia uzilipie fare or anything. We ni DM tu kama uko na mattress hutumii, maybe uko na duvet hutumii, maybe uko na bed sheets mahali. I'm not rich. I'm not rich rich that I'll be able to afford to buy a new mattress, rent a house. But I have so many people who are willing to come on board. So pia kupunguza mzigo badala ati oh nyumba nini. Tu, kama uko na mattress hautumii, kama uko na kitu yoyote ya nyumba yenye hutumii yenye unaweza taka kudonate kwa mtu, we ni DM, mi nitakujia, niko na bike. Kama uko na nguo za dem, kiatu niliona anavaa kiatu moja na mimi namba 7. Kama uko na manguo za dem, viatu, nini, we ni DM, mi nitazikamia. Let's change this girl's life yani. Huo dem mi huwa namuhurumia sana. By the way, she's opening up a bit, a few here and there. But yani kulala nje si poa kwa msichana. Alafu sasa mumpatie kazi, mumpatie kibarua. Nilimuuliza kama akipata kazi yoyote anaweza fanya, akasema eh. Juu sasa nilikuwa na somebody happened to give me a sister's number. But sijampigia bado juu pia sitaki kuwa stress. So nienda nikauliza Janet kama anaweza taka kurudi nyumbani, nikaona ana hesitate. Una get, but mi na understand. Una imagine maybe ulitoka kwenu like 10 years ago, umekuwa tu town, maisha imekufanyia venye imekufanyia, then unarudi ushago empty handed. Unajua sometimes hata relatives wanakudharau, wanakufanya una feel out of place, things like that. So mi yani mimi naweza taka tu apate job, apate nyumba, alafu from there tumpee time, tukiona ana thrive, tuone yenyewe hii maisha hii ana.